Tumerudi Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: kwa nini watu wanashindwa kulipa madeni ya mikopo?
Ehe, kila siku duniani watu wanakopa pesa kwa dhumuni la kutimiza malengo yao, lakini pia katika hii mikopo watu wanaambatana na matukio mbalimbali. Moja ya swali ambayo tunaweza tukajiuliza leo, kwa nini watu wanashindwa kulipa madeni ya mikopo? Labda mzee hapa, kwa mtazamo wako, kwa nini kwanza watu wanakopa?
Kukopa kwanza ni kuna jambo unataka kulifanya lakini umepungukiwa, kwa hiyo unahitaji kutafuta mkopo.
Kwa sababu unakuta kwa upande fulani unakuta mtu anakuwa ana nia ya kufanya kitu fulani, lakini anakuta uwezo wake unapungua kidogo. Sasa tegemeo lake hasa ni kwamba anapokopa ili aweze kufanikisha yale malengo yake, akiwa na maana atakapofanikiwa ni kwamba yale marejesho, ule mrejesho wa mkopo, ina maana sasa yeye ndiye anaanza kurejesha kule ile faida anayoipata kutokana na mkopo aliokopa.
Okay. Na hiyo ndio ilikuwa mitazamo kidogo tu kutoka kwa wajumbe wetu kwa siku ya leo. Kama kawaida yetu, lazima tushirikiane na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga zaidi kwenye mada yetu. Kwa hiyo twendeni kwenye Zamandani.
Watu wanashindwa kurudisha mikopo, hawachukui mikopo kwa kumaanisha kwamba wanataka kuendeleza biashara yao. Wengine wanachukua mikopo ili kusudi wafanyie mambo yao, wananunua. Wengine akichukua mikopo anaenda kununua vitu vya ndani, ananunua vyombo, makabati, ili jirani amuone kwamba na yeye yumo. Ndio kinasababisha watu wengine wanashindwa kuregesha mikopo yao. Sababu ya kusababisha watu wachukue mikopo ili kusudi wajiendeleze katika kazi za mikono yao, kwenye biashara yao yani. Changamoto ambayo ipo mpaka sasa hivi wakina mama wanaochukua mikopo, tunapochukua mikopo unaangalia kwa mfano sawa, hautaiweka yote kwenye biashara, inabidi uchukue nusu, unaweza ukafanyia mambo yako, ukanunua labda ukamlipia mtoto ada ya shule, lakini nusu ukaiongezea kwenye msingi ulionao, ukapata hata kwa mfano ulikuwa unanunua balo moja, unapopewa mkopo unaweza ukawa unanunua hata balo mbili, ili kusudi balo ya kwanza inaweza ikapelea, lakini balo ya pili ikawa inakuinua kwa kuongezea msingi. Mara ya kwanza nilianza nimepewa 300,000 mara ya kwanza. 300,000 alivyonipa nikairegesha vizuri kwa kutumia akili, kwa kujua kwamba hii hela sio yangu, ni hela ya watu. Nikairegesha nikaimaliza, kwa sababu unapochukua 300,000 unaregesha 30,000 kila Jumanne. Mimi faida niliyoipata mpaka sasa, nimenunua kiwanja ambayo nyumba yangu iko Pugu hapa kwenye kona hapa mwisho wa lami. Kuna nyumba yangu kubwa kweli imepigwa rangi nyeupe, nimenunua kiwanja na nikajenga kwa kupitia mkopo. Nikaona haitoshi pale nikaweka wapangaji, nikaenda Majoe wanapaita chuo Lada. Nikajenga nyumba yangu kubwa mpaka sasa hivi ndo ninaishi mimi na familia yangu.
Baada ya hiyo Zamandani, natumaini imepata mwanga kidogo wa kwa nini watu wanakopa. Mama akaelezea mambo mengi. Kaka pale, ni kitu gani ambacho umekipata kwa huyu mama ili hata mwenyewe baadaye ukikopa unaweza ukasema nafuata nyayo za wale ambao wamefanikia kutokana na kukopa?
Nimejifunza vitu vingi kupitia huyu mama. Kwanza mama alianza na mkopo wa 300,000 kama tulivyoiona hapo, na amezungusha vizuri kurudisha kulipa yale madeni ya marejesho, na sasa ana nyumba nzuri, sijui Mbagala, kitu kama hicho. Nimejifunza vitu vizuri kupitia huyu mama, kupitia mikopo.
Okay, kuna umuhimu wa kuwa na malengo kwa sababu inaelekea huyu mama alikuwa na malengo, lakini kuna umuhimu wa kuwa na malengo wakati unakopa.
Ili uweze kukopa kwanza unatakiwa uwe na malengo. Kama huna malengo, ukikopa ndio ile hela unakuta inapotea. Sababu watu wengi wanapoteza hela kwa sababu anaenda anachukua tu kwa ajili ya tamaa, hana malengo.
Hayo hayakuwepo ni malengo, hata kama hizo ni tamaa, sio malengo hayo.
Ni malengo, ni malengo.
Aha.
Lakini hajalenga.
Ni malengo, ni malengo, lakini hayakuwa na tija.
Kwa sababu unajua mtu anaweza akawa na dhamira nzuri, anaweza akawa na dhamira nzuri wakati wa kukopa, lakini sasa baada ya kuipata ile pesa unakuta kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinajitokeza nje ya uwezo wake, namna ya kuvidhibiti anakuwa hana.
Okay.
Matokeo yake sasa kila alichokipokea anakitumia kuzima matatizo yale. Matokeo yake anaondoka kwenye reli sasa ya maendeleo aliyokuwa ameyalenga, na mwisho wa siku ndo kukwama kabisa.
Kuna utafiti fulani ulikuwa umefanyikwa na alifanya huyu Bwana Mwangulo huko Iringa.
Na alionyesha kwamba sasa hivi kuna asasi nyingi sana ambazo asasi zinazotoa mikopo.
Asasi nyingi
Sasa wanasema hapa wameongelea kuhusu wanawake, kwa sababu inaonekana kwamba wanawake wengi ndio wanaokopa, kwamba kwa kuwa kuna asasi hizi nyingi, wanawake wanakopa sehemu nyingi, kwa hiyo hiyo inakuwa sababu kubwa ya wao kushindwa kurudisha mikopo hiyo.
ndio wanaokopa.
Kuna ukweli ndani yake?
Nimeona baadhi ya wakina mama wengine wako kwenye vikoba, wako kwenye vibati, wanacheza michezo, anakopa huku akiona anashindwa kulipa kwa sababu pengine alikopa kwa ajili ya kwenda kufanyia mambo ya kijamii, sio kwa ajili ya biashara.
Yaani
Sherehe
Ehe, anakwenda sasa kukopa kwingine aje alipe huku.
anakopa sehemu nyingine, alipe huku.
Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa madeni madeni.
Kama ameolewa inakuwa ni rahisi sana kunani, kwa sababu mwanaume zaidi ndo aga anategemea kama baba wa nyumba, sawa?
tutakoma mwaka hii.
Ehe. Mwanaume ndo anategemea kama baba wa nyumba, lakini pale yeye mama wakati huo kaziweka kibindoni na mwanaume hawezi kujua alipoziweka yule mama, unaona eh?
Kwa hiyo hata ile bajeti ya ndani mara nyingi sisi wanaume wote tunapenda kumwachia mama kwamba bwana, nilichokipata ni hiki, bwana kitunze, kwa sababu mimi ni mhangaikaji, wewe ndio utakayekuwa unajua kwamba hali ya ndani inaendeleaje. Sasa ile ni nafasi tosha kwa samahani, kwa upande wa wakina mama kuitumia nafasi ile kuchukua mikopo miwili mitatu, kwa sababu anakuwa anajua kwamba jembe lipo.
Tatizo lingine ni kwamba wanashindwa kurejesha kwa sababu labda mama yule anayekopa kwa ajili ya mambo kama ya mifugo au kilimo, ina maana mboga mboga, kwa sababu yeye ana uhakika kwamba in the end of the day atauza, pamoja na kwamba labda anashindwa kuuza zile kuku zake, lakini ana hakika ziko kuku 10 atarudisha. Lakini huyu kwa mfano anaenda kununua vyombo, anasema anauza mtaani, sijui. Sasa hivi ukienda Kariakoo, Wachina wanauza vyombo hivyo hivyo. Sasa huyo mama atarudisha hela wakati ameenda kununulia vyombo vya kuja kuuza mtaani, kwa kweli ni shida. Kwa hiyo saa ingine sio kwamba wanashindwa kurejesha, marketing hamna ya biashara ambazo wanazotaka kuzianzisha.
Labda tatizo pia inawezekana ikawa ni riba. Eti
Riba haswa ni
Eh?
riba ikoje?
riba ni mbaya mno. Riba kwa kweli inaumiza mno.
Pasenti ngapi kwani inakuwa?
Inategemea, kila mabenki yana riba yake tofauti tofauti.
Na
Wanatofautiana.
Ili mikopo hii iwafaidishe wale wanaokopa na wale wakopeshaji, kitu gani kifanyike?
Kwanza elimu, watoe elimu fasaha kwa wanaokopeshwa na wapunguze hizo riba zao za wakati wa marejesho.
kwanza ni kuangalia upya masharti ya kukopa kwa sababu kuna dhamana. Mi nahitaji kukopa ili nikajikwamue kwenye umaskini, unaniambia lazima niweke dhamana ya kitu kisichohamishika. Nakitoa wapi? Ardhi hiyo naitoa wapi? Na pengine ardhi zetu ni hizi ambazo ni squatter, hazijapimwa. Unaweza kaa na kiwanja ka 20 kwa 20, lakini hakajapimwa. Benki hawatambui hiyo. Unaenda katikako na mmesainiana na mjumbe pale, haelewi, anataka iliyo hakiki, yani iliyohakikiwa imepimwa, una hati. Sasa hivyo ndio ambavyo vinakwamisha watu wengi, tunashindwa kukopa. Mimi binafsi nashindwa kukopa kwa sababu sina hivyo vitu vya kwenda kuweka pale. Kwa hiyo hiyo pia ni nasema kwamba ni changamoto ama tatizo ambayo linatuzuia Watanzania walio wengi kushindwa kukopa kwa sababu kuna masharti makubwa.
Tatizo.
Kwa hiyo tunaangukia kwenye vitaasisi vidogo. Kuna vingine siku hizi vimebadilika vimekuwa benki. Lakini kwa zamani wanaumiza wakina mama. Wamama wengi walikuwa wanalia kwa sababu wameweka masharti magumu na mtu anaenda anazungusha biashara, pengine mama ntilie, kesho mgambo amekuja amemwaga chakula chake.
Alafu kuna swala lingine ambalo
Atalipaje?
Nini kifanyike?
ngoja kwanza na mimi niongelee kwanza katika swala masharti. Kwa kweli, kwa upande wa masharti ni magumu sana, kwa sababu unakuta yule mwombaji wa mkopo anaweza akapewa mkopo kwa mfano leo siku ya Jumatano, lakini siku ya marejesho ni Ijumaa. Sasa hapo ule muda anaopewa kwa ajili ya kujipanga kufanya biashara. Sasa umempa leo Jumatano, Ijumaa unataka arejeshe, unategemea amefanya biashara gani ndani ya siku mbili na saa ngapi?
Saa ngapi?
Sasa ndio vitu kama hivyo ndio vinavyowakwamisha na kupelekea wakina mama hata wakina baba pia kushindwa kulipa mikopo.
Mmesikia suluhu la, si ndio?
Ndio
Wajumbe wetu wameongea, lakini hapa wamesema kwamba elimu haitoshi, na kwa wale ambao wangependa kukopa wamesema kwamba yale masharti yapunguzwe makali kidogo, yamezidi, Inawasababisha wao ambao wanataka kukopa na wanaweza kulipa, wamesema wanashindwa kukopa.
sana.
Kwa hiyo elimu ni muhimu sana, elimu ni mwanga. Kwa hiyo mtu anakuwa anajua anapokwenda na anapotoka,
Na wasipotoa elimu watakuja kujikuta wanafanya kazi ya kununua vyombo kila siku, kwa sababu unanikopesha, nanunua kabati, nanunua sifuria, najaza topu ndani, wanachukua, tutabadilishana hela kwa sifuria, hela kwa kabati kila siku
alafu wenyewe wanakuja kuchukua tena. Benki zitajaa kabati na sufuria.
mpaka atakoma.
Haya Masai, kuna watu wengine wangependa kutoa nani hoja zao, wafanyeje?
Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook hapo, unadondoka hapo, unatoa hoja yako, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani hapo tumeandika kwamba tutakuwa wapi asikia.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate breki, tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada.